Naam, hujambo na karibu katika tetesi za usajili. Karibu, hii ni Kidani TV. Imeisha. Luis Jose Miquissone amekubali ofa nono Young Africans. Taarifa zikufikie kuwa kiungo wa Ahly ya nchini Misri Luis Miquissone amekubali ofa nono iliyowekwa na mabosi wa Young Africans ili kufanikisha dili lake la kutua mitaa ya Jangwani. Luis ni kati ya wachezaji wanaotajwa kuwaniwa na Young Africans katika usajili huu wa dirisha dogo lililofunguliwa tangu Desemba 16 mwaka huu. Wachezaji wanaotajwa kuwepo katika mipango ya kusajiliwa na Young Africans hadi hivi sasa ni kiungo wa Vipers Bobosi Byaruhanga, winga wa RS Berkane nchini Morocco Shadrack Muzungu na Luis Jose Miquissone wenyewe. Chanzo cha habari cha kuaminika katika ndani ya Yanga kimeliambia Champions Jumamosi kuwa kiungo huyo yupo tayari kujiunga na Young Africans kwa mkataba wa miaka 3 wenye thamani kubwa ambayo ni siri. Alisema kuwa ofa walioitoa Young Africans imekadiriwa kufikiwa zaidi ya shilingi milioni 500 ili kukamilisha usajili wake, licha ya mkataba wake kuwa na ugumu kutokana na Simba ambayo ilimuuza Al Ahly, kwani kwa mujibu wa mkataba aliosaini, kama atatakiwa kurudi kucheza Tanzania basi timu anaruhusiwa na Simba pekee ikiwa atakuwa bado ndani ya mkataba. Kiliongeza kuwa mabosi wa Young Africans wanapambania hivi sasa kupata saini ya kiungo huyo raia wa Msumbiji ambaye amepoteza nafasi ya kudumu katika kikosi cha Ahly alichojiunga nacho msimu uliopita. Luis Miquissone amekubali ofa nono ya fedha ambayo amewekewa na uongozi wa Young Africans ili kufanikisha usajili wake katika dirisha dogo lililofunguliwa wiki iliyopita. Ameweka mkataba wa miaka 3 na kuusaini, lakini hivi sasa viongozi wanapambana kuhakikisha anapata kiungo huyo licha ya kuwepo ugumu wa mkataba wake Simba kabla ya kuuzwa kwenda Ahly. Bara mchezaji mwenyewe kukubali, mabosi wa Young Africans wamekubali kutoa fedha zote kwa pamoja na sio nusu nusu kama ilivyoelezwa. Hivyo wanasubiri Ahly wafanye maamuzi, lakini kila kitu kipo tayari kwa Luis Miquissone, kilisema chanzo hiko cha habari. Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aliliambia gazeti hili kuwa kama uongozi tupo tayari kumsajili yoyote atakayependekezwa na kocha wetu Nabi Nasreddine kwa gharama yoyote ya usajili. Na katika dirisha hili dogo tumepanga kusajili mchezaji mmoja bora Afrika ambaye tutatumia aina yetu ile ile ya utambulisho kupitia mitandao ya kijamii, na safari hii huenda ikawa alfajiri, alisema Engineer Hersi Said. Hii ni Kidani TV. Usisahau kutufuatilia taarifa zetu mbalimbali pamoja na kulike pamoja na kucomment. Asante. Hujambo na karibu katika tetesi mbalimbali za usajili ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC. Fas chuma cha kazi mlangoni Simba kuchukua nafasi ya kiungo raia wa Nigeria Victor Akpan. Unaambiwa klabu ya Simba imepata mbadala wa kiungo raia wa Nigeria Victor Akpan ambaye yuko mguu ndani mguu nje. Hiyo ni baada ya kuwa na uhakika wa kuinasa saini ya kiungo mwa Ivory Coast Serge Eric Zeze anayekipiga katika klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Simba imefikia uamuzi huo wa kumsajili Zeze mwenye miaka 22 pekee ambaye alijiunga na Asante Kotoko Agasti 15 mwaka huu, thamani ya mkataba wake ikidaiwa ni zaidi ya dola 50,000, shilingi milioni 116. Chanzo chetu kutoka Simba kimeliambia Kidanistars kwamba mabosi wa Simba wamemfuata Zeze kutokana na maelezo ya awali waliopewa na aliyekuwa kocha wao Zoran Maki ambaye alifungashiwa virago na nafasi yake kuchukuliwa na Juma Mgunda. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuinasa saini ya kiungo huyo raia wa Ivory Coast Serge Zeze, ambapo viongozi wamefuatilia kwa karibu kutokana na awali Zoran Maki alipokuwa hapa Simba kutaka kumsajili. Zeze alianza kutajwa na Zoran tukiwa katika kambi yetu ya maandalizi kule Ismailia, Misri. Tena ilikuwa ni baada tu ya kuona uwezo wa Akpan na kutoridhishwa nao, hivyo Akawataka viongozi waachane na Akpan na badala yake wamshushe Serge Zeze, ambapo walimwahidi kumleta kwenye dirisha hili dogo na sasa mambo yako safi, kilisema chanzo hiko cha habari. Taarifa kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally imeweka wazi kuwa ni kweli tunatarajia kuboresha sehemu nyingi za kikosi chetu ikiwepo upande wa striker, kiungo na mabeki, ila kwa sasa sijui ni mchezaji yupi yupo tayari au la, ila nadhani siku ni nyingi tutaanza kupokea wale wote watakaokuwa wamekamilisha makubaliano na uongozi ili waweze kuungana nasi kwa ajili ya maandalizi ya michuano iliyopo mbele yetu, alisema meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally. Hii ni Kidanistars, endelea kutufuatilia taarifa zetu mbalimbali katika mitandao yetu YouTube pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Asante.